Kwa majina kamili naitwa Bashir Felix Kamazima, mfanyakazi wa bomba la mafuta PS6 Singida. Si bwana, tuna kero zetu, tumekuja hapa, tuna changamoto na mwajiri wetu ambao ni Mr. Shi, kampuni Nantom Construction JV Denico. Changamoto ya kwanza ni kuhusu mishahara. Changamoto ya pili ni NSSF. Changamoto ya tatu ni swala la kodi. Kwenye mishahara tunalipa mishahara kwa kupitilizwa muda, yaani kiufupi bosi wetu anaenda kinyume na mkataba ulivyosema, ambapo mkataba wenyewe unadai tutalipa mshahara ndani ya siku 2, lakini inapita mpaka mwezi hatujalipwa. Nyingine NSSF tunakatwa michango, lakini michango yetu haifikishwi NSSF kwa muda mwafaka, na hiyo ambayo inafikishwa inafikishwa ikiwa ni nusu. Mpaka saizi tulipo site inaelekea mwisho, kuna baadhi ya wafanyakazi washapunguzwa, saizi ni mwezi wa tatu, NSSF zao hazijafika, bado wanateseka huko manyumbani. Swala la tatu ambalo ni kodi, tumekatwa kodi kila mwezi tunakatwa kodi, lakini zile kodi NSSF nani TRA haziendi. Tumejaribu kufuatilia, tumeenda mpaka ofisi za TRA mkoa, kila yanaposachiwa yale majina ya watu ambao wamelipiwa NS nani PAYE, majina yetu kwa sisi ambao upande wa PS6 Singida hamna jina letu hata moja. Nantom ambao ni kampuni ambayo imetuajiri ina wafanyakazi ambao inawalipia kodi ni 30 tu, ambao wenyewe ni nje ya Singida, wako mikoa mingine. Ndio changamoto zetu tulizonazo sisi hapa. Tumefika ofisi ya mkoa, ofisi ya TRA mkoa, tukaenda kuulizia, tukaongea na meneja, meneja akatupeleka sehemu husika, wakaingia kwenye mitandao wakaangalia majina ambayo yanalipiwa kodi na kampuni ya Nantom kwa Tanzania nzima, ndio wameonekana ni wafanyakazi 36, ambapo sisi wafanyakazi wa hapa Singida hatupo kwenye haya majina.
Kwa hiyo kwamba huyu mwajiri anatukata, lakini michango yetu hafikishi TRA. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatupelekea sisi tulalamike, kwa nini hatukate michango yetu, atuibie sisi na aibie serikali. Hapo tu.
Nini? Na zetu zinakatwa kama kawaida. Umeona kwenye slip tumekatwa kama kawaida. Makato makubwa tu. Lakini tukianza kuhoji swala la TRA, viongozi wote wameshakuja. Tukiwaomba hawa wakubwa waje kule kwetu, ugomvi unaanza hapo hapo. Na hakuna mwafaka unaofikia hapo. Sasa sisi tuna mashaka, kuna nini?
Sawa bwana, kama walivyokuja labda NSSF wamekuja, ule NMB wamekuja, si ndio? Wametugia elimu tukawa tumeelewa, ndio kosa na nini ndio kutokujua mpaka hata ile kufuatilia huku tumepata utaratibu wa wao kutugia elimu. Sawa bwana. Lakini sasa hili swala la nani TRA kuja kule, TRA anasema kwamba ni kule tayari tu nini tushaongea na TRA, kwa hiyo hakuna shida yoyote. Umeona? Sasa basi jibu linakuja ni moja kwamba iko hivi, mshahara tangu tumeajiri huko nyuma tulikuwa tunachukua mshahara bila shida yoyote, lakini kuanzia juzi na jana tumeambiwa tu na TIN number. Sasa tunajiuliza, je, nisipokuwa na TIN number mshahara wangu nitapata au sipati? Wanasema hautopata. Na alafu tena nikauliza, je, kama nita nani sintopata, je, huko nyuma tulikuwa tunachukuaje? Unaona hii? Hata shida kubwa ndio iko hapo. Na mara nyingi zaidi ukikuja hao ndugu zetu wa TRA, yani kwa kweli mambo yalikuwa ni safi, yani wangetugia darasa tungeelewa sisi utaratibu kuu wa kufanya 1 2 3. Kwa hiyo mheshimiwa, swala kubwa zaidi ndio hilo tu.
Kingine sasa kuhusu kwenye mishahara, sababu kama nilivyokuambia pale awali ni kwamba wanalipwa kwa wiki mbili mbili kila mwezi. Yaani kila mwezi wanalipwa wiki mbili za kwanza na afu wanamalizia wiki mbili zilizobaki. Kwa hiyo kwa mwezi wa kwanza walishalipwa wiki mbili za wiki ya kwanza na ya pili. Sasa walicholalamikia wao zile wiki mbili za kumalizia mwezi ambazo kimsingi au kufika tarehe 5 ya kila mwezi wanakuwa wameshapokea malipo ya wiki mbili za mwezi uliotangulia. Walionyeshwa ile payment list ya kwao na kiasi cha hela ambayo wanatakiwa walipwe kulingana na masaa ambayo walifanya kazi. Walipoona masaa waliyofanya kazi yamepungua, wakahoji kwa nini yamepungua. Kwa wiki mbili za mwezi wa kwanza bado walikuwa hawajalipwa, lakini ndizo zilizokuwa na makato hizo.
5 watakuwa wamewalipa.
Kesho tarehe 5.
Kesho tarehe 5, kwa sababu wanalipwa kuanzia tarehe 30 mpaka tarehe 5 mwezi unaofuata.
Mhm.
Wamenihakikishia hivyo, lakini lingine ambalo nimeagiza nifanyie kazi ni ile la wao kuwa terminated kwenye mkataba, kwa sababu wao walipokuwa wanadai haki zao wameonekana kama vile wamegoma.
Mm. Mm. Mm.
Kuhusu hilo, management ya mradi pale kwenye kituo cha kusukuma mafuta ikiwa ni EACOP wenyewe na mkandarasi wameomba hawa vijana waende kazini pale wajadiliane nao namna kulimaliza, lakini wamesema hakuna termination, hakuna mtu atakayefukuzwa kazi hata mmoja.
Mm. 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 Mhm.
Kwa hiyo nafikiri liko hivyo, kama wale wa SF wameshajibu na hao wa TRA pia wameshakupa majibu, mimi nadhani wamenisaidia pia kupunguza majibu ambayo kimsingi pia nilikuwa nimeshapata kutoka kule kwao, na hivyo naomba kuwasilisha.
Umesikia? Mm. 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 Mhm. Kwa hiyo ananihakikishia kwamba mambo ya kuwafukuza hao hayapo.
Wamenihakikishia hivyo kwa sababu nimeongea na afisa mahusiano wa EACOP wa pale, akaniambia bwana, hiyo ni step ya mbali sana, hatujafika huko.
Mm.
Mchina hana mamlaka kumfukuza mtu mpaka amshirikishe client wake.
Sogea.
Kwa hiyo wameomba hao vijana warudi pale kazini, wakae nao wajadiliane nao, waone jinsi ya kulitatua hilo na waendelee na kazi.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Mwajiri ana wajibu wa kumkata mwajiriwa wake kodi ya mapato ambayo inaitwa PAYE, ambaye akishaikata anatakiwa kabla ya mwezi unaofuata, kabla ya siku 7 ya mwezi unaofuata au ameshaiwasilisha TRA. Huo ndio wajibu wa mwajiri. Na kama alivyosema mtu wa NSSF, sasa mimi sijajua na mimi kwamba hizi kodi zinalipiwa hapa kwetu au zinalipiwa katika mkoa mwingine, kwa sababu sisi tuna utaratibu ambako mlipa kodi anakuwa amesajiliwa ndiko zinapolipiwa kodi. Lakini sisi wajibu wetu sasa ni kwenda kufuatilia. La muhimu ambalo tunataka tupate sasa jina la kampuni ambayo imewaajiri, ili kusudi tukitoka hapa, cha kwanza ni kuelekea huko tuweze kufanya inspection ya kwamba je, makato yale wanayokatwa hawa kwenye mishahara yao kama wanavyodai kwamba wanakatwa mpaka kwenye salary slip inaonekana, je, huwa yanafika TRA? Regardless huwa yanawasilishwa Kinondoni, yanawasilishwa katika mkoa gani mwingine ambako yule amelipia kodi. Lakini sisi ni wajibu wetu kwenda kufuatilia na kuhakikisha hayo mapato yanawasilishwa kwa serikali. Ndio ninachoweza kusema hicho. Kwa hiyo kama hata tini ana tini, anaweza mchango wako unatakiwa uwasilishwe hata kama tini hana, kwa sababu sana katwa. Japokuwa kuna ule utaratibu tuliousema, nadhani wote unafahamika kwamba kila mwajiriwa anatakiwa kuwa na tini. Kwa hiyo wajibu wenu wa kwanza ni kuhakikisha mnakuja TRA, mnaelekezwa namna ya kupata tini, alafu hizo tini mziwasilishe kwa mwajiri wenu. Japokuwa kutokuwa na tini wewe kama mwajiriwa hakusababishi kwamba pay yako isiletwe, yale makato unayokatwa yasiletwe. Kwa hiyo tutawaomba mkitoka hapa, la muhimu muweze kufika ofisini kwetu mkiwa na namba zenu za NIDA ili kusudi tuweze kuwatini ambazo mtaziwasilisha kwa mwajiri wenu.
Kwamba mmekatwa makato yenu, lakini mkija kuangalia zile statement zenu mnakuwa hamuoni kile ambacho mmekatwa. Lakini wakati nawapa pole, pia niwakumbushe wajibu wenu. Na kama wewe kama mwanachama, wajibu wako wa kwanza unatakiwa ujue zile taratibu na haki zako kutoka kwa mwajiri wako, jambo ambalo nadhani wenzetu maafisa ambao wamekuja kuwaandikisha waliwaelimisha, na hilo limepelekea leo hii baada ya kuona kwamba kuna zile haki zenu ambazo mmekatwa hamzioni, mkachukua hatua za kufanya nini, za kufuatilia, na mnasema mliandika barua kwa kiongozi wa mkoa, maanake regional manager wetu. Hiyo ni hatua nzuri, lakini hii kampuni inalipa nani, yani kwamba kila kampuni inakuwa inalipia katika maeneo, yani kwamba kampuni zile sana za ujenzi asilimia kubwa zinakuwa zinalipia mkoa wa Dar es Salaam. Sasa kwa hii ya kwenu, kwa sababu nimekuja sikujua kwamba kuna kadhia hii, sijajua kwamba hii inalipia katika ofisi gani za Dar es Salaam au inalipia katika mkoa gani, inalipia Kinondoni Dar es Salaam eh. Sasa kama mmeandika barua kwa regional manager, maana yake yeye anachotakiwa kukifanya ni kuipeleka ile barua kwa meneja wa Kinondoni kwa ajili ya kufanya ufuatiliaji. Sisi hapa katika ngazi ya mkoa hatuna ile access ya kufanya nini, ya kuja kufuatilia ile michango. Sisi level yetu ilikuwa ni kwenye kuandikisha, ambayo jukumu hilo ninyi wenyewe mmeshuhudia kwamba tumelifanya na kila mmoja amesema kwamba ana kadi yake. Lakini hii haimaanishi kwamba sisi NSSF sio kitu kimoja. Huo ni utaratibu tu wa kiutendaji ambao tuliokuwa nao, kwa maana kwamba kule mkoa ambao michango inaingia ndio wenye jukumu la kufuatilia ile michango, kwa sababu rekodi zote zile za michango kwamba huyu fulani amekatwa shilingi ngapi au amechangiwa shilingi ngapi, zile rekodi zinakuwa zinatunzwa katika ule mkoa husika. Lakini huduma nyingine zote zile nyingine ukiacha hizi za michango, unaweza ukaenda kuzipata katika ofisi yoyote ile ya NSSF Tanzania. Sasa kwa kadhia hii ambayo imetokea, sisi tunaipokea kama NSSF nani Singida kwa niaba ya wenzetu NSSF Kinondoni. Tutaenda tena kuiripoti tena, kwa maana kwamba nitaenda kuonana na regional manager, na ikiwezekana hiyo nakala ya barua mnipatie tena na mimi, kwa maana kwamba ya kwenda kumkumbushia meneja kwamba bwana, kuna kadhia hii ndio ambayo ilionileta huku, kwa maana kwamba yeye amenileta, amenituma nije huku kuja kusikiliza kuna tatizo gani, ili tuweze tuenda kulifanyia kazi. Lakini mwisho wa siku nyinyi mna haki ya kulipwa hicho ambacho mlichokatwa. Sisi tuna sheria kabisa ambayo inayotuongoza, kwa maana kwamba mwajiri anapofungua taasisi yake yoyote ile ya kufanya kazi, akamwajiri mtu kuanzia mmoja, akamlipa mshahara kuanzia wa saa moja, yani mshahara wa aina yoyote ile, kwa maana kwamba kama atalipa kwa saa, atalipa kwa wiki, au atalipa kwa siku, atalipa kwa mwezi, ili mradi yule mtu ambaye amemwajiri anamlipa mshahara, ana jukumu la kwanza kumwandikisha katika mfuko wa hifadhi ya jamii. Sasa nyinyi kwa sababu sekta binafsi, maana yake hifadhi ya jamii mfuko wenu ni NSSF. Alafu baada ya hapo ana wajibu yeye mwajiri, sio wewe, sio mwanachama, wajibu ni wa mwajiri kuhakikisha anamkata katika ule mshahara wake kiasi kisichopungua, kisichozidi 10%, kisichozidi 10%. Alafu kilichobaki katika 20%, maanake tunachopokea NSSF ni 20% ya mshahara ule gross, maanake mshahara ule ambao ni basic pamoja na yale marupurupu yake yote. Umeona kama kuna overtime, kuna nini, yale marupurupu yake yote kabla hayajakatwa makato mengine yoyote ikiwemo TRA. Yaani ule mshahara wakati labda kwamba basic ile labda ni 500,000, lakini ukaja ukafanya hizi overtime na nini ukapata labda ikafika 700,000. Kwa hiyo 700,000 kabla haijakatwa TRA, mwajiri anatakiwa kwanza akukate ile 20%, 10% katika ile 700,000 na kuongezea ile 10 kutimiza 20. Umeona? Kwa hiyo makato ya NSSF ni ya kwanza kuliko makato mengine yeyote. Umeelewa? Maana yake kwamba ile inakuwekea akiba yako. Jukumu lile ni la nani? La mwajiri. Lakini wewe kama mfanyakazi una jukumu, kwa sababu pale umeshakatwa hela yako, una jukumu la kufuatilia, je, kile nilichokatwa kinaenda ile sehemu ambazo ninyi wote mmefanya sahihi, sawa? Na hii kama mtakuwa mnatoa hizi taarifa mapema kabla hamjaacha kazi, inatusaidia sisi kuweza kuwafuatilia, kwa sababu tuna hiyo changamoto kwa waajiri. Waajiri wengi wana kidogo wana hawatekelezi ule wajibu wao, kwa maana kwamba anakukata kule na ana wajibu wa kukuchangia ile asilimia iliyobaki, lakini hazipeleki kwa wakati. Kuna wengine wapo mahakamani, kuna kesi na nini na nini, lakini wengine pia baada ya kufuatiliwa huwa wanalipa kwa kusukumwa. Sasa hivi wa kwenu siwezi nikalijibia 100% kwa sababu ndo mara ya kwanza nalisikia kutoka kwenu, lakini kama lilishafika kwa kiongozi wangu wa mkoa, maana yake najua ni jambo ambalo sio geni kwake. Nitachokifanya mimi ni kwenda kumpa ripoti hii na pia kumkumbusha, lakini na mimi pia nitawajibika sasa kulifuatilia kuanzia hapa kuweza kujua limefikia hatua gani, lakini mwisho wa siku niwatoa hofu kwamba haki yenu haitapotea. Wale ambao wameshaacha kazi waende katika ofisi za NSSF zilizokuwa karibu, kuna utaratibu, maana kwamba wao waende pale kama kwenda kufungua madai. Umeona, ukienda kufungua madai maana yake kwamba sisi kama NSSF itawasiliana na wenzetu wa Kinondoni, bwana, kuna wanachama wamekuja kufungua madai huku, lakini kuna utaratibu ambao wa kufuatilia ile michango yao. Kama kuna zero ambayo kuna michango kadhaa ina zero, tunaomba mfuatilie. Kwa wale wataenda watambana mwajiri atalipa ile ya wale ambao wameacha kazi, lakini itatusaidia pia kulipa na wale ambao bado wanaendelea na nini, wanaendelea na kazi. Kwa hiyo kwa upande wangu naweza nikasema kwamba niwatoe hofu, bado mna haki yenu ambayo ipo chini ya NSSF, na wajibu wa kufuatilia huu sasa hivi ni wa kwetu sisi kama NSSF. Kwa sisi tutalichukua ili tutalipeleka kwa wahusika ambao katika ule mkoa wana uwezo wa kwenda.
Warudishe tena Singida aje asainiwe, arudishe tena kule. Inakuwa ni changamoto sana. Unakuta mtu anadai 300,000, apewe fomu karudi Singida huku ikasainiwe, ipeleke tena kule. Changamoto mimi nimepewa hii hapa kabla sasa hajasainiwa. Tena kwa chani mchana.
Kwamba huko sasa hivi yani kwamba manini yale makande yanachemka, bado kuiva lakini yanachemka, ishaanza kuchemka tayari.
Kwa hiyo ninachotaka kuzungumzia kwa wafanyakazi wenzangu ni kwamba niombe tu watulivu kwa hili, haya mengine yote tuyaache. Kazi inafanyika. Na imani hata ile swala kusema kwamba sio ya masaa mengine ambayo amekata, wallahi wa thumma wallahi hata kata. Kwa sababu tayari washaanza kupata, yani matumbo tayari yashaanza kupigana ndani na huruma. Kwa hiyo nadhani kwamba mambo haya yatafanyika vizuri. Mheshimiwa, tunakuombea sana dua. Pamoja na waandishi habari wamekuja hapa, Mungu pia aongoze katika kazi zenu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tunashukuru sana kwa kweli. Tunashukuru sana.
Kusema kwamba kwa sababu swala ndio tumelipokea kwa mara ya kwanza, tunaenda kulifanyia kazi, kuweza kujua ukweli uko wapi, kuweza kwenda kuangalia, je, yale makato ya kodi wanayokatwa kutoka kwenye mishahara yao yanawasilishwa TRA au la. Kwa hiyo tukishagundua kwamba yanawasilishwa ni swala la kushukuru, lakini kama atakuwa yawasilishwi, kuna taratibu za kisheria za kufuata kuweza kuhakikisha mwajiri anawasilisha yale makato aliyowakata waajiri wake kwenye mishahara yao. Kwa hiyo sisi tuna imani kabisa kwamba kwa sababu ndio tumefika hapa na swala ni jipya, tunaenda kulifuatilia kwa karibu ili tuweze kuhakikisha yale mapato ya serikali hayapotei. Hapana, hatujawahi kupata kesi hiyo ya kwamba ya mainjinia wa kigeni. Nadhani ile sasa swala liko linaanzia kwenye upande wa useme ni watu gani wale, sekta ya ajira nadhani, ambayo ndio inayo control uingiaji wao, lakini sisi wakishaingia, la kwetu ni kuhakikisha kwamba wamelipa kodi. Vibali vile vya ufanyaji kazi vikishapatikana nchini kwamba wamekuja hapo wanafanya kazi, kwa hiyo sisi tunakuwa hatuna shida na hilo. Tunaloangalia ni kwamba je, zile stahili zao za kodi zinalipwa kulingana na vipato wanavyovipata. Tunaweza kusema ni kwamba sasa waajiri lazima watekeleze wajibu wao wa kuhakikisha kwamba wanawasilisha makato wanayowakata watumishi wao kwa mujibu wa sheria, wanawasilisha ndani ya serikali kwa muda unavyotakiwa, kwa sababu sheria inawataka kwamba mwajiri anatakiwa kuwasilisha makato ya mishahara kwa serikali ndani ya siku 7 baada ya mwezi kuisha. Kwa hiyo kabla ya tarehe 7 inatakiwa ameshawasilisha hayo mapato pamoja na ritani zake.